Kanisa, chombo cha Mungu duniani. Omba. Vita ni kubwa, makabiliano katika ulimwengu wa roho ni makubwa kuliko vile ambavyo umekuwa ukiwaza na kufikiri mara nyingi. Katika jina la Yesu Mwokozi. Yesu, unaliangalia kanisa lako, ulijenga katika mwamba, katika hali ya umadhubuti kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la kwako. Malango yote kutoka katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho wa giza, walifanya kanisa kuwa na uelewa na ufahamu wa kutosha kukabiliana na kila kitokacho katika malango ya kuzimu. Teknolojia ya kuzimu haiwezi kuishinda teknolojia ya kanisa lako katika vita na katika mambo yote. Kanisa ni chombo chako, ni silaha katika mkono wako, kama ulivyonena, kukabiliana na falme na mamlaka, kuagiza majeshi ya pepo wabaya. Naomba kwa ajili ya kanisa lako, e Bwana, duniani kote, mahali mahali. Yesu, wako wengine wanapita katika mazingira magumu ya kivita. Naomba kwa ajili yao neema yako na nguvu zako, umahiri na ujasiri ukawe kwao. Nashikamana pamoja nao katika maeneo yao na mazingira yao ulimwenguni. Watu waliong'ang'ana ushikamana wewe kisawasawa, Mungu, naomba maarifa yako yakawe juu yao. Kanisa likapate maarifa, likakae katika mkondo. Oh Lord Jesus, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka, Yesu utawalaye. Saa hii ni saa ya kanisa kurudi katika nafasi yake vizuri, ili kuifanya ile kazi vizuri. Saa ngumu imefika, kanisa lako lisimame imara. Saa nzito imefika, wakati ule mgumu umefika. Hii ndio saa ya kanisa kuchangamka. Hakuna mahali pa kuweka kichwa, hakuna pango, hakuna kiota. Kanisa ni saa ya vita na mapambano makali, saa ya kuamka, saa ya kuacha usingizi, saa ya kuacha mambo yale yametatiza, saa ya kutambua mambo vema katika ulimwengu huu, saa ya kuelewa yawapasayo kanisa kufanya. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tusiwe wazembe, tusiwe na sifa ya uzembe wala upumbavu wowote.
Tusiangukie miongoni mwa wanawali wapumbavu waliowaza kipumbavu na kujichanganya na mambo mengine, wasiweke umakini kwa jambo lako. Ni wakati wa kuweka pembeni mambo mengi tuyasemayo na kushikamana na neno moja katika jina la Yesu. Ni wakati wa kukesha. Ni wakati wa kukesha. Ni wakati wa kukesha. Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Unastahili Mwokozi. Stahili Mungu mwenye nguvu. Unastahili Bwana wa uweza. Unastahili Mtakatifu. Siku ya leo tufanye upya kanisa lako. Tembea katika viwango vipya, katika nguvu na neema yako ya kutosha, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia na ambaye atafuatilia mafundisho haya ya usio kanisa lako, neema yako ikawe kwake kila mtu. Kachukua hatua ya makusudi kufanya ipasavyo kufanya, kukaa katika msingi imara. Kanisa kawe na majawabu, kanisa akawe na majawabu. Mwenye kuvuruga shetani yu katika ulimwengu akifanya vurugu zake mbalimbali kwa watu. Yuko mkemeaji, yuko mvunjaji wa hizo kazi, yuko mwenye kuharibu hizo kazi kanisa, yuko mwenye kuzuia na kuzipinga hizo kazi kanisa. Wakili wako duniani kanisa, kanisa wewe inuka kwa nguvu zako. Kanisa wewe inuka kwa nguvu zako, utende makusudi yale ulipelekwa. Lord Jesus. Oh God. Oh. Ah. Ah. Mm. Mm. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Here we are, our God. Help us to know, help us to understand. Lord Jesus, help us to know, help us to understand. Mambo yaliyofichika sirini yakawekwe bayana, kila uovu ukawekwe bayana kwa kanisa, kila dhambi ikatubiwe na kuachwa, maovu yaliyofichamana yawekwe wazi. Napeleka nguvu ya kudhihirisha kila aina ya uovu walitesa kanisa na kuliharibu na kulikalisha kunako kushindwa na kufeli wakati wote. Mambo yale yamefanya moto wa kanisa Kufifia na kuzorota mahali pengi katika jina la Yesu. Mambo yale pale na yapelekea hukumu yake, na yapelekea hukumu yake kila mahali, kila upande. Oh God, Jesus. Yeah. Holy Ghost. Katika jina la Yesu Mwokozi, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa darasa hili maalum. Nyakati umezipeleka leo, na kusihi Bwana tupelekee nyakati nyingine tena kama hizi, kujifunza mambo ya siri kuu katika ufalme huu, tukawe aware kila upande, kila wakati, tukikimbia na yale tunayopaswa kukimbia nayo, na tukiacha yote ambayo tunapaswa kuyaacha. Mungu Mwenyezi, neema yako ikae na akili zetu katika kutusaidiza kutunza kwa umakini hekima na maarifa haya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa unafuatilia darasa haya. Hakikisha unakuwa makini kufuatilia tena na tena. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Shalom.